Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mlele mkoani Katavi, ndugu Wolfugan Pinda amewaonya wavamizi wa hifadhi na mapori ya akiba wilayani humo. Pinda amesema hayo katika kilele cha maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi katika viwanja vya Mapili kata ya Ilela wilayani Mlele. Ndugu Pinda amesema kuwa misitu na hifadhi vinavamiwa kwa kiwango cha juu na kuitaka serikali ya wilaya kuchukua hatua kali kwa wavamizi wote waliovamia misitu hiyo ya TFS. Mwenyekiti amesikitishwa na kasi kubwa ya ukataji miti ya asili bila kufuatwa kwa sheria. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mlele Alhaji Majid Mwanga amemshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa maelekezo yake na kukiri kuwa atashirikiana na viongozi wa misitu na hifadhi kufanya doria zaidi ili kukomesha uvamizi huo. Katika kilele hicho, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali walipanda miti katika shule ya sekondari ya Mapili.
Ni kosa kulima hifadhini. Na mimi kama mwenyekiti wa wilaya nasema ni kosa kulima hifadhini. Nataka niwaambie DC wenu mliye naye ni msikivu mno. CCM oye! Lakini anawatahadharisha tu kwamba hamtavuna. Na mimi nasema mmevunja sheria. Lakini mwisho nasema DC ni msikivu sana. CCM oye! Kulikuwa na heka heka upande wa pili kule, ile ya WMA, kuna kahifadhi kadogo ka kijiji kalikuwa na ngumi, mateke, yani kila aina ya fujo ilikuwemo. Lakini baada ya yeye ile hifadhi imetulia kabisa. Na huku Inyonga kulikuwa na shida kubwa kweli, mnalima hifadhini. Manake mtu akifanya kosa si anakamatwa, anashtakiwa. Lakini huko nyuma kulikuwa na mateso makubwa ambayo mimi niliyashuhudia mwenyewe. Huyu bwana juzi, kuna watu walikamatwa hifadhini huko wakafanyiwa vitendo visivyo vya kihalali. Badala ya kusimama kama serikali, alisimama kama serikali kwa mwananchi na akachukua hatua. CCM oye!
Tumefanya doria za kutosha Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye hifadhi karibia zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii ya leo kwa wageni wote wanaokuja kwenye wilaya yetu, tunawapenda, tunawathamini, tunataka kufanya nao kazi. Lakini kazi ambayo wamekuja kuifanya katika wilaya ya kuharibu misitu na hifadhi, hatupo tayari sisi serikali. Swala la hifadhi ni swala la kisheria. Kwa hiyo usijisumbue kulima, usipoteze nguvu zako. Usipoteze nguvu zako. Ni aibu Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda Ilunde, ukienda hatua mita 500 tu kutoka kwenye pori, huko kwingine kote ni mashamba. Lakini cha ajabu Mheshimiwa Mwenyekiti, mle ndani wale wageni wanaokuja huko kwetu wameuziwa, wameweka na alama kabisa. Yaani ukipita kwenye miti imewekwa alama, si ndivyo jamani? Alafu jamaa anasema niliwahi. Anazichukua anakwenda wapi? Mbeya. Kwa hiyo anauza huko, anakimbilia Mbeya. Kama umelima ndani ya hifadhi hutovuna, tutakusaidia kuvuna. Na wakati unatoa utatuambia unatoa wapi.